Karibu ndugu mtazamaji wa Funguka TV. Kama ndo kwanza tu umefollow kwenye Instagram page yetu, lakini pia umelike kwenye page yetu ya Facebook na umesubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Funguka TV. Mimi naitwa God Bless Mangapi Simbila. Kipindi ni Fahamu. Fahamu ni kipindi ambacho kinakupa uwezo mkubwa wa kufahamu juu ya jambo fulani ambalo mtu kalifanya, aidha ni program au kampeni juu ya jambo fulani la kampeni hile. Pia kampeni hii imetengeneza church kwa jamii, unaona, kwa utapata kufahamu hapa hapa. So guess what? Leo niko na Mwalimu Eliya Mahenge. Muda si mrefu, kaa hapo hapo, na hii ndio Fahamu Funguka TV.
Manake tayari kwamba kama ni watu ambao unategemea kwamba mimi natafuta mtu aina fulani, basi unaweza kumpata sehemu fulani, huwezi ukampata sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa mfano wa namna hiyo.
Tajiri mkubwa duniani Bill Gates, ambaye anamiliki kampuni pia ambaye anafanya vizuri duniani ya Microsoft, aliwahi kusema kitu kimoja kwamba kuzaliwa masikini si kosa lako, ila kufa masikini ni kosa lako. Unaitazamaje hii statement na unahisi vijana tunafeli wapi?
Kwanza mimi niseme tatizo kubwa bado liko mwanzoni. Mimi huwa nasema unapoamua kwamba nataka niende kushoto au kulia, manake ni lazima uamue. Na kwa mfano kama ukiamua kuishi maisha ya Kikristo au maisha ya kuwa Mkristo, manake unapashwa uishi maisha hayo. Na ukiamua kuishi maisha ambayo sio ya Kikristo, basi ishi maisha ambayo sio ya Kristo na utapata vitu ambavyo vinaambatana na mambo hayo. Kwa mfano, shetani anajulikana kwamba ndio baba wa ulimwengu. Ni mtu ambaye anatawala. Unapojifunza pia hata alipokuja Yesu Kristo ni kwamba shetani alikuwa akimuonyesha miliki nyingi. Sasa mafanikio inategemeana kwako unataka mafanikio ya namna gani. Neno mafanikio pia bado yana changamoto. Na ndio maana huwa nawaeleza watu wengine kwamba kuna shida kubwa sana kwetu sisi unapomwambia mtu kuna baraka na kufanikiwa. Mtu anadhani kwamba naweza nikavipata vyote kwa mara moja. Inawezekana. Kuna kimoja ukikipata kingine unaweza ukakipata. Kuna kingine ukikipata kimoja huwezi ukakipata. Kwa hiyo nadhani kwamba kwa yeye alivyoandika anaweza akawa aliandika kwa mtazamo wa kawaida, lakini mimi naweza nikauzungumzia kwa mtazamo wa Kikristo kwa sababu ndio kazi ambayo mimi naifanya. Unapokuwa na roho wa Kristo ndani yako au roho wa Mungu ndani yako, Mungu wetu ni tajiri. Na utajiri pia inategemeana kwamba sio wingi wa mali. Ndio maana huwa anasema kuna changamoto kubwa sana. Ndio maana hata Wakristo wengine unakuta wanahangaika kutafuta mali, lakini hawatafuti baraka ndani yake. Umejua? Kwa hiyo unaweza ukazipata mali zisizo na baraka. Lakini yeye alivyoandika ni kwamba mimi kwa vijana, maana yangu ni kwamba kwanza walipashwa waamue. Vijana wengi wanapashwa waamue. Katika namna ya kawaida ni kwamba inatakiwa ujishughulishe, inatakiwa utumie akili, utumie resources ambazo zipo. Lakini pia katika ulimwengu wa roho, hata ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, kulikuwa na watu wanafanya biashara mle. Biashara kabisa za kawaida. Yaani naweza nikafungua neno la Mungu nikakuonesha kwamba kuna neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo inasema basi kaeni nasi mahali hapa, nanyi tutawapa vitu mkafanye biashara mpate utajiri humo. Neno la Mungu lipo katika kitabu cha Mwanzo. Maana yake biashara zipo na utajiri upo, lakini neno la Mungu liko ndani yako. Kwa hiyo una Mungu ndani yako, lakini bado una uwezo wa kufanya vile unavyotaka kuvifanya na ukapata utajiri. Mafanikio ya namna hiyo ni mafanikio ya umilele. Ukienda katika kitabu cha Luka anasema na uzima wa mtu haupo katika wingi wa mali alizonazo. Ukienda kuna vitu vingi ukisoma kwenye Biblia. Kwa hiyo mimi kwangu ni kwamba unaweza ukakaa ndani ya Kristo alafu ukavipata vile ambavyo unavitaka kwa namna yoyote ile. Inamaanisha kwamba unaweza ukawa na mali, kwanza ukampata Kristo ambaye yuko ndani yako, lakini pili ukawa na baraka ndani yako, lakini tatu ukawa na mafanikio ndani yako, nne ukawa na utajiri ndani yako, na ukafanya kile ambacho unakitaka kwa misingi ya neno la Mungu. Inawezekana.
Mafanikio kwa namna ulivyoeleza kwa haraka haraka naweza nikatafsiri kwamba mafanikio yapo ya kiroho na mafanikio ya kimwili pia. Tukija kwa mafanikio ya kimwili ambayo mtu anaweza yakatokea, lakini ni output kutokana na kile ambacho kiko rohoni. Unahisi kuna uhusiano kati ya mafanikio ya mtu na bahati? Yaani bahati ipo kwenye mafanikio au ni jitihada na kadhalika?
Vyote vipo, jitihada zipo na bahati zipo. Ukisoma naweza nikalishindwa kulitafuta ile neno haraka kwenye Biblia, lakini mahali fulani hivi Yesu alikuwa akisema kwamba kama samaki anavyokamatwa na neti, maana hali mbaya ya hatari inaweza ikamkuta mtu kwa namna kama ambavyo samaki anakamatwa na neti chini ya bahari. Lakini ukienda pia kwenye Biblia ziko mafanikio ya mtu yapo, wapo wanaofanikiwa kwa bahati zipo, lakini wapo wanaofanikiwa kwa juhudi na jitihada zao wenyewe. Sasa Mimi labda tungezungumza kwamba tulizungumze, maana hapo kuna vitu vile umevisema kwamba ni mafanikio ya ndani kuja nje, kama inaweza kaakisi kutoka ndani kuja nje au ni nje kuja ndani. Yale ya kimwili yapo. Kwa mfano, tunapozaliwa tunalelewa kwenye maisha mazuri. Wazazi wanajitahidi upate maziwa, upate chakula, sijui blubendi, sijui uji wa ulezi na vitu kama hivyo, ili ukue vizuri. Wanaamini unapokuwa vizuri unakuwa na uwezo mzuri wa kujiandaa kwa ajili ya maisha yako yajayo. Wanakupeleka shule nzuri, utaenda utafika labda katika level za chuo kikuu, wanasema sasa hapo ulipofika unaweza ukapata ajira ili uyaendee mafanikio ya mwilini. Mafanikio ya kibinadamu yapo. Kwa hiyo ile ni jitihada. Kuna kitu fulani nilikuwa nakiangalia, watu waliposti, wakaposti mtu mmoja ambaye alikuwa akitindua nyumba, alafu anasema laiti ningelijua kwamba maisha ndivyo yalivyo, nisingekuwa napiga kelele darasani. Manake anaamini kwamba labda muda aliutumia vibaya, sasa maisha yamemfikisha mahali fulani, lakini kimwili yapo. Tatizo ambalo naliona mimi hapo ni kwamba watu wengi wanakuwa na vichwa vikubwa lakini mioyo midogo. Na unapomfundisha mtoto kwa staili hiyo, anajifunza kuweka bei kwa kila kitu. Yaani anakwenda anajifunza maisha ya kawaida, anajifunza kuweka bei kwenye kila kitu. Lakini maisha ya kiroho na baraka za kiroho na utajiri wa kiroho, unaweza usio na mafanikio ambayo unayaona, lakini mtu akawa tajiri. Kwa mfano, kuna kitu kingine niliandika, inawezekana kukiona, ni muda kidogo, niliandika moyo tajiri wa binadamu unaweza ukawa kwenye koti la mtu maskini, kwa sababu upo utajiri ndani yake. Na neno la Mungu linasema, unaposoma Yohana, anasema na uzima wa milele ndio huu. Manake kuna uzima wa milele. Neno la Mungu linasema wakujue we Mungu wa pekee uliye mkuu na vitu kama hivyo. Lakini upo uzima wa kibinadamu. Kuna uzima wa milele upo, lakini upo uzima wa kibinadamu. Kwa hiyo vyote vinaweza vikapatikana, lakini inategemeana hasa msingi wako ni nini, kwa sababu ukuaji upo. Kwa mfano leo tuchukulie katika hali halisi, kuna watu ni matajiri lakini ni wachawi. Kuna watu wamefanikiwa lakini ni kwa sababu ya nguvu za giza. Kuna watu leo labda ni mabilionea lakini maisha yao sio maisha ya kumpendeza Mungu. Ndio maana nikasema kila kitu kinategemeana na maamuzi ambayo unayafanya. Unaweza ukaamua nataka niishi maisha na baraka za Kikristo, au ukaamua nataka niishi maisha za kidunia na baraka za kidunia. Ni maamuzi ya kwako, unaweza ukafanya.
Kutokana na muda wetu si rafiki, kukumalizia, wito wako nini kwa watu wa Mungu, lakini pia kwa jamii kiujumla, hasa katika hiyo programu yako ambayo unaifanya ya Injili nje ya Kuta za Kanisa, na ni programu ambayo imekuwa baraka sana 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 sana?
Kwanza mimi nafikiri kabla sijajibu hayo maswali mawili, nilikuwa napenda kuasa watu wengi sana kumwishia Mungu. Maisha yetu yana mwisho. Yaani ni either unamwamini Mungu au umwamini, lakini maisha yetu kama binadamu yana mwisho. Na katika maisha ya kiroho ningewaasa sana Wakristo kuishi maisha ya Ukristo. Nataka nikwambie hivi, changamoto nyingine ambayo sasa hivi ipo. Kuna Wakristo ambao ni Wakristo kwa kuzaliwa kama ukoo. Yaani kwamba mimi nimezaliwa kwenye ukoo labda wa Mahenge, kwa hiyo na mimi ni Mahenge, hata kama sina features zile ambazo ni za watu wa Mahenge walizokuwa nazo kwa maana ya ukoo, lakini mimi najikuta pia ni Mahenge. Kwa hiyo Wakristo wengi wako kanisani lakini hawajui kwa nini wao ni Wakristo. Hawajui kusudi lao. Lakini pia mbaya zaidi ni kwamba wao wenyewe pia hawajitambui na hawachukui juhudi zozote za kutafuta ule Ukristo, kuishi maisha ya Kikristo. Kwa ningewaambia kwamba uko uzima, uko utajiri, ziko baraka, uko ukuu na ukuaji wa aina yoyote ndani ya neno la Mungu. Unaweza ukakaa ndani ya neno la Mungu na ukaishi hivyo na usitoke nje. Mtu asihangaike akasema labda hapa, labda niende huku, labda nifanye hiki, labda nifanye kitu fulani. Neno la Mungu linazungumza kwamba wakati mwingine, je, ni nani ambaye anaweza akajiongeza labda hata kimo kidogo tu kwa kujisumbua kwake? Inakuwa hakuna. Lakini pia kwa wale ambao sio Wakristo, ambao hasa ndio kusudi la Injili nje ya kuta za kanisa. Kwa hiyo hawa ambao wako ndani ya kuta za kanisa bado kwa kutojitambua kwao wanamhitaji Mungu. Ni lazima wafundishwe neno la Mungu na lazima wajifunze kumkulia Kristo vile vile. Lakini kwa wale ambao sio Wakristo wanahitaji kumjua Mungu wa kweli, wajifunze Ukristo, kwamba iko baraka wakati mwingine unapojifunza Ukristo na unapokaa ndani ya Mungu, na liko kusudi kwenye maisha yao Kwamba wewe ni Mkristo